Subscribe Mwananchi Digital. Karibu katika Sura ya Tanzania kupitia Mwananchi Digital, tukupatie taarifa ya matukio yote makubwa yaliyojiri mapema leo siku ya 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amezuia wapinzani kusoma maoni ya bajeti ya Wizara ya Fedha leo bungeni wakati mkutano wa 19 kikao cha 30 kikiendelea. Sura ya Tanzania ina taarifa kamili.
Mtaona kwamba hotuba ya upinzani hatujaikubali leo, na sababu zake ziko wazi tu kwamba mwandishi wa hotuba hiyo Mheshimiwa Halima Mdee ni katika waliojifukuza wenyewe hapa bungeni bila kufukuzwa na mtu yoyote, kwamba wao roho zao ni za muhimu sana kuliko zetu sisi wengine wote, na asiyekuwepo basi na lake halipo. Na kwa kuwa sasa kuna masharti ambayo spika alikwisha kuyatoa ili waweze kurudi na kuanza kushiriki shughuli za kibunge, masharti hayo hajatekeleza. Kwa hiyo haiwezekani, naturally tu haiwezekani ukapitishia dirishani kazi zako zikafanyika wakati wewe mwenyewe hata uliko hakujulikani.
Mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na mbunge wa Mbozi Pascal Haonga wameeleza mambo waliopitia baada ya kukaa karantini.
Mtakumbuka kwamba chama kilitoa tamko kwamba wabunge wa Chadema twende tujitenge kwa siku 14, ambapo ni kwa mujibu wa ushauri wa matabibu, lakini hata Shirika la Afya Dunia, lakini hata waziri wa afya na wataalamu wengine tumeona wakisema kwamba ikitokea sehemu aidha umechangamana na mtu ambaye unahisi ana maambukizi ya COVID-19, basi natakiwa na wewe ujiangalie kwa muda wa siku 14 kama uliweza kupata hayo maambukizi au la, ili uweze kuwakinga na wale ambao wanakuzunguka. So tulienda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 na nashukuru Mungu siku 14 zimepita na leo nimerudi, niko kazini na watumikia wananchi.
Kabla ya kwenda karantini siku 14 tulishauri bungeni kwamba tunashauri bunge kwamba tuweze kupima wabunge wote, tujue hali zetu zikoje, na baada ya hapo tukishajua hali zetu ili basi tuweze kujikinga, tuweze kuwakinga na wengine. Lakini tulivyoona ushauri wetu kidogo, kama mnavyojua tena kwenye bunge ambalo mpo wengi na wengi mara nyingi ndio wanaofanya maamuzi, tulivyoona ushauri wetu haujachukuliwa na Chadema kama chama cha siasa ambacho tunaenda kushika dola kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea, basi kuona ni vizuri sisi tuweze kuonyesha vitendo, tukaamua kwenda karantini siku 14 na siku 14 zimeisha jana. Kwa hiyo leo ni siku ya 15. Kwa hiyo masharti ambayo tulipewa na spika wa bunge kwamba kabla ya kufika bungeni hakikisheni kwamba mmerudisha pesa, lakini pia zile mlizochukua, lakini pia hakikisheni kwamba mmepima. Namshukuru Mungu tumeshapima, tumeshafika hapa, ndio maana nimeruhusiwa nimeingia hapa kwa sababu nimekidhi vigezo. Kwa hiyo halikuwa jambo baya, lilikuwa ni jambo jema. Tumerudi, tunaendelea kuwatetea wananchi wetu na kuwawakilisha wananchi wetu. Kwa hiyo jambo lilikuwa jema, lilikuwa na dhamira njema, na Watanzania waelewe kwamba hatukuwa na nia mbaya, tulikuwa na nia njema tu, kwa sababu wakati mwingine wanasema mnapokuwa kiongozi lazima uonyeshe mfano. Kwa hiyo si kwenda karantini ilikuwa ni kuonyesha mfano.
Na mlitakiwa mrejeshe pesa. Je, umefanya hivyo?
Mimi namshukuru Mungu, pesa zimesharejeshwa. Pesa zimesharejeshwa, tumefanya hivyo na tumeshapima tayari. Lakini sasa kuhusu majibu kwamba umeambukizwa au hujaambukizwa, hiyo sasa inakuwa ni siri kati ya aliyepima pamoja na daktari, kwa sababu kwa ethics za udaktari hauruhusiwi kutaja majibu yako hadharani kwamba yakoje. Kwa hiyo ukiona nimeingia hapo, jue basi mimi niko salama na nimekidhi vigezo vyote ambavyo spika alimsikia bungeni akisema kwamba tuweze kukidhi vigezo ndipo tuingie. Nimeshaingia na wabunge wenzangu wengi tu ambao tayari wameshaingia.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga imetoa maamuzi kuwa mbunge wa jimbo la Kishapu Suleiman Nchambi anashtakiwa kwa makosa 12 ya uhujumu uchumi, ana haki ya kupewa dhamana kwa masharti. Akitoa uamuzi wa maombi ya dhamana hiyo leo, Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga Focus Mkeha, ambaye alikuwa akisikiliza maombi ya dhamana hiyo, amesema mbunge huyo ana haki ya kupewa dhamana kwa masharti ya kusaini bondi ya shilingi milioni 50 na mdhamini wake bondi ya shilingi milioni 10 pamoja na kushikiliwa pasipoti yake ya kusafiria. Alisema maamuzi ya utoaji wa dhamana hiyo ameyarudisha katika Mahakama ya wilaya ya Shinyanga, mahali kesi yake ya msingi ilipoanzia, ambapo wao ndio watasimamia masharti ya utoaji wa dhamana hiyo. Mei 13 mwaka huu, wakili wa mshtakiwa Frank Mwalongo aliwasilisha hati ya maombi ya dhamana dhidi ya mteja wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga kutokana na mahakama ya wilaya ya Shinyanga kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi wala utoaji wa dhamana kiasi kisichozidi shilingi milioni 10. Kesi ya mbunge huyo wa Kishapu kwa mara ya kwanza ilisomwa Mei 8 mwaka huu katika mahakama ya wilaya ya Shinyanga chini ya hakimu mkazi mwandamizi Ushidi Swalo na kusomewa mashtaka 12 ya uhujumu uchumi na kumiliki silaha, yani bunduki na risasi kinyume na sheria. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kufanya tathmini juu ya fursa na changamoto zilizopo katika familia zao, hususan kipindi hiki ambacho jamii inakabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akizungumza kuhusu siku ya familia duniani ambayo huadhimishwa Mei 15 kila mwaka. Waziri Ummy amesisitiza wazazi na walezi kuhakikisha wanatumia kipindi hiki cha mapambano dhidi ya korona kuwa karibu na familia zao, huku akifanya ufuatiliaji wa karibu kwa watoto na wazee, hasa kuhusu hali zao za lishe, na endapo kuna mabadiliko wayapeleke katika kituo cha kutolea huduma. Amesema wakati dunia inaadhimisha siku ya familia na huku shule zikiendelea kufungwa, wazazi na walezi wana wajibu wa kubuni michezo mbalimbali pamoja na kuandaa mazingira bora yatakayowawezesha watoto kuendelea kufuatilia masomo kupitia vyombo mbalimbali vya habari na njia ya mitandao. Kauli mbiu ya siku ya familia duniani kwa mwaka huu ni familia ni msingi katika kutokomeza korona, tuilinde na tuwalinde wengine. Rubani wa ndege ya Air Tanzania ATCL hatimaye amezungumza hali ya safari ilivyokuwa kutoka nchini India.
Kwa kifupi, safari ilikuwa ni nzuri, pamoja na kwamba ni ndefu, lakini ilikuwa nzuri na kama mnavyoona tumerudi salama kwa kuzingatia taratibu zote zilizowekwa na upande wa afya na tumerudi salama. Asante.
Na je, tuone kutakuwa na utaratibu wa kufanya safari kama hizi kwa kipindi hiki cha corona?
Kutokana na kampuni yenyewe, safari zitakuwepo nyingine nyingi tu, sio Bombay tu, labda hata Afrika Kusini au sehemu nyingine zozote pale ambapo uhitaji utakuwepo.
Waziri Mkuu akagua mradi wa kuzalisha umeme wa JNHPP.
Nimefarijika sana kupata taarifa ya hatua zilizofikiwa mpaka sasa kwamba toka mradi umeanza mpaka leo bado tuko kwenye nafasi nzuri, kwa wakandarasi wanafanya vizuri na sisi serikali kuwajibika kwao tunaendelea vizuri. Lakini nimepata fursa kuona pia eneo lote la mradi na kazi zinavyoendelea. Tumeona kazi nzuri ambayo imefanywa kuanzia mradi ulipoanza mwezi Juni mwaka jana na kufikia leo hii. Ni hatua nzuri. Lakini pia tunashukuru kuona kwamba wakandarasi wanaendelea vizuri. Nimeshapata nafasi ya kukutana nao Dar es Salaam kujua matatizo yao, na nashukuru wizara kupitia pia taasisi yetu ya TANESCO mmekuwa karibu nao kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii vizuri.
Serikali imewataka wataalamu wa afya nchini kujipanga vyema katika kutoa huduma bora kwa wananchi ili kutimiza lengo la Rais Dr. John Magufuli la kuwatumikia Watanzania. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Suleiman Jafo leo wakati akizindua kituo cha afya cha Sunya kilichopo wilayani Kiteto mkoani Manyara. Jafo amewataka wananchi kuhakikisha wanalinda miundombinu ya kituo hicho ili dhamira ya serikali ya kusogeza huduma za afya karibu na wananchi iweze kutimia. Amesema kituo hicho kitakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa wilaya hiyo, hivyo kutatua changamoto iliyokuwepo ya kukosekana kituo cha afya katika kata hiyo ya Sunya na hivyo kuwalazimu wakazi hao kufuata huduma za afya umbali mrefu. Jafo amesema kituo hicho ni miongoni mwa vituo vilivyopewa kiasi cha shilingi milioni 400 na ujenzi umekamilika kwa kiwango alichoridhia nacho. Akitoa taarifa ya ujenzi huo, mkurugenzi wa halmashauri ya Kiteto Tamimu Kambona amesema kuwa ujenzi huo ulianza Januari 2018 na umekamilika mwaka 2019 kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 510 na wananchi 38,273 wanatarajiwa kupata huduma katika kituo hicho. Sura ya Tanzania imekamilisha leo na matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.